Now is the time to do it. It's Black Friday, and I cannot wait to see you on the inside. Oh, here's all of my successful students who have joined this program.
Okay.
Am I guaranteeing that if you join this program, you're going to be successful?
Ah, okay.
You know, I can't guarantee that you're going to actually take action with this information, but guess what I can guarantee?
Anyway. Huh?
I can guarantee the same exact personally use within my YouTube business that all of my different successful students have used doing it.
Anyway. Don't worry. Okay, hey, bwana hataki hata kunipa nafasi ya kuongea. Okay.
And now is the time.
Ah, huya twende.
Because it's Black Friday.
Anyway. Twai. Okay, nimekuelewa ndugu yangu, nimekuelewa.
Odi. Dalali. Odi.
Karibu.
Ah, shemeji.
Karibuni.
Asante. Bwana dalali tumemkuta.
Wewe mbona umeloa mkono kushoto?
Acha maswali ya kijinga. Ni vipi?
Umetoka wapi?
Wote unaona mkono wa kushoto umeloa afu unaniuliza nimetoka wapi? Mke wangu. Mke wangu. Ah, ukiniambia nisile mapera sasa hivi sikubishii tena. Maana sio kwa vita ile.
Pole. Wageni wako hao.
Ah, wageni wangu mie.
Bwana Mr. Dalali. Mgeni wako bwana, alikuwa anaulizia dalali kabidi nimlete. Bwana mkubwa, huyu ndo dalali mwenyewe.
Ah, nilikuwa na shida na dalali.
Ndo huyu mwenyewe sasa.
Dalali ni huyu, ni huyu.
Ni huyu bwana mkubwa huyu mwenye miwani huyu.
Wewe shabiki wa Yanga?
Una maana gani mzee?
Na unakataa kuwapeleka kwa wenye majina yao na waleta kwa watu wengine tofauti.
Sasa ndugu yangu, mtaa mzima wewe ndo unajulikana, wewe ndo bwana dalali. Ndio maana nimemleta hapa. Vipi bwana?
Acha kumpoteza dalali Hasani wewe bwana.
Ah.
Dalali yuko mtaa wa Msimbazi Kariakoo.
Okay.
Katika klabu yao pale ya Simba.
Ah, dalali Hassan.
Mwenye bili yake
Haya basi. Nilikuwa natafuta nyumba kwa sababu wewe jeuri, acha nikatafute dalali nyumba.
Kumbe ni nyumba nani we?
Ni dalali, nataka nyumba nzuri ya kupanga.
Madalali wapo aina mbili. Wapo wa rangi mbili tofauti. Kuna dalali mwenye jina la Hasani, alafu kuna dalali ambaye anashughulika na kutafutia watu nyumba, ofisi na vitu kaa hizo. Nyumba.
Dalali mtu wa kutafuta nyumba, nataka dalali mtu wa kutafuta nyumba bwana, tuna shughuli nyingi bwana. Anapotokea bosi kama au unaniona mimi maskini? Wewe unanionaje mimi? Unanijua vizuri.
Shida ni nini? Nyumba au ni nini?
Shida ni nyumba ya kupanga.
Tia tiki.
Tayari.
Umepata. Kuna nyumba ambayo ina gypsum juu na chini na marumaru mpaka pembeni humu, ina jiko, ina vyumba vitatu, kimoja master.
Hey, ina master. Master namtaka abaki humo humo ndani.
Humo ukiingia katika hiyo nyumba siku tatu tu unajua masuala ya kaleti na kila kitu. Yani kama Kiingereza kwa la silaha yani. Alafu hiyo nyumba ina kibaraza chake fulani ambapo ukipanda kukanyaga ngazi taa zinawaka.
Naitaka.
Unaitaka? Ukitoa mguu taa zinazima.
Naitaka.
Inapaa.
Inapaa.
Inapaa juu bati.
Anyway, kwa sababu mimi ni mtu mkubwa sana, ni mtu mzito, mtu mashughuli. Si umenielewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi ndio vitu ambavyo ninavyovitaka na nyumba hiyo ndio ninayoitaka mie.
Wewe una umri gani?
Wa wapi?
Si mkubwa wewe? Ndio una umri gani?
Wa nini? Wa serikali.
Umri wewe si mkubwa umesema?
Na si ndio nataka kukuambia sasa, tulia nikupe nani usia wangu. Wewe, nikwambie wewe, sikia, nikwambie kitu. Nimwangalie vizuri. Au nikumbuki?
Nikumbushe.
Nikukumbushe. Sasa mnamo mwaka 2000 mpaka 2002 kulikuwa kuna filamu fulani hivi inaitwa No Retreat No Surrender. Alicheza Cynthia Rothrock, akacheza na Ronnie Van Doorn, alafu akacheza na yule Matias. Labda nikikukumbusha filamu yenyewe jinsi ilivyokuwa. Kulikuwa kuna kisima cha mamba. Yule Matias alikuwa akimkamata mtu anaenda kumtumbukiza katika kisima cha mamba.
Naijua.
Unaijua?
Nishaikumbuka hiyo.
Sasa mimi ndo huyo Matias.
Ah, kumbe naongea na Matiasi. Wewe ndio Matiasi?
Mimi ndo huyo Matias. Angalia kofia.
Hiyo kofia nimeiona hata kwenye picha la Yondo. Mziki eti picha. Mziki wa Yondo nimeona kwenye mziki wa Zeko Langalanga na walioimba Yope wamevaa hiyo Yope.
Achana na hao, tubaki kwa wazungu wa Uingereza mzee. Sasa yule Matias ni mimi.
Ndio nilikuwa nachukua watu naenda kuwatupa katika kisima cha mamba.
Ah.
Alafu sasa hiyo sinema hiyo tuliigizia Kibaha pale.
Eh bwana.
Nikaacha jina Kibaha kwa Matias.
Ah, kumbe ndo wewe. Ah. Si.
Ndio mimi. Sio umenielewa vizuri?
Ah.
Sasa hapo sasa hiyo siri msimwambie mtu yoyote, watu wataanza kunisumbua, serikali, mambo ya migration.
Mbona yule mzungu?
Kipindi hicho nilikuwa mzungu, kipindi tunaigiza hiyo picha. Bwana nilikuwa mzungu na nywele mpaka hapa mgongoni kwenye kiuno.
Female gender.
Ah, so family gender, Shimali.
Ah, sio Shimale. Female gender.
Family gender vipi bwana? Sasa unabishana hadi na mwenyewe. Shimalei.
Ah, si ulikuwa na nywele mpaka hapa mgongoni? Ah, female gender hiyo.
Haya rizika. Rizika wewe. Tufanye huyo huyo unamtaka wewe.
Aha. Sawa, imeshabaki hivyo hivyo. Wewe uliamaga pale. Maana nilikuta rekodi pale na nini na historia na kila kitu. Si unajua kwamba rekodi zipo ili zivunjwe? Niliambiwa kulikuwaga na mtu anaitwa Matiasi hapa, alikuwa anawasukuma watu kwenye mamba, sijui nini. Sikutegemea kama nitakuja kukutana na wewe, na mimi nilitaka niache alama zangu pale. Kwa hiyo nilivyofika ile prison break ya kwanza nikapiga picha hivi.
Kama Bismin.
Ah, sio bismini. Bismini hivi, mi hivi. Ile picha nilipiga hivi ikachukuliwa kama ilivyo, ikawekwa black and white, ikatolewa photocopy, ikabandikwa katika mabillboard. Maido aido yale matangazo yao ya mabarabarani, bango kubwa, taa zimeruhusu. Ikabandikwa. Mpaka leo panaitwa Kibaha picha ya ndege.
Yule ndege ni wewe.
Sio mimi.
Kwa hiyo wewe unaliwa.
Mimi napaa.
Ah. Na miwa?
Miwa inaparwa. Yaani kama wewe uchukuliwe mtu akwambie wewe twende nikupe kazi ya kuparamiwa, ndio unachukuliwa unaenda unaparamiwa, inawekwa katika mablenda ya juisi huko.
Atwende basi.
Sawa?
Samahani mara moja.
Eh?
Nakuomba mara moja.
Mbona tena huku jamani niko na wageni?
Ni nyumba gani unataka kumpeleka?
Kwa Karosi Kipua.
Uijui matatizo ya ile nyumba wewe?
Bi Malkia wa maswali kashaanza. Tutakaa hapa likizo nzima.
Kwa hiyo ile nyumba matatizo ya mle ndani, sijui uchawi, sijui mwenye nyumba.